Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Kwa majina naitwa Lucas Magazi, ni afisa wa Benki Kuu kutoka katika Kurugenzi ya Ustawi na Ujumuishi wa Huduma za Kifedha. Kurugenzi yetu wa sasa ina jukumu kuu la kuhakikisha wananchi walio wengi wanazifikia na kutumia huduma rasmi za fedha. Tukisema huduma rasmi za fedha ni zile huduma za kifedha ambazo zinatambulika kisheria, lakini vile vile zinasimamiwa na wadhibiti wa sekta ya fedha. Katika kuhakikisha hili, kurugenzi yetu inafanya mambo makuu matano. Jambo la kwanza, inaratibu utekelezaji wa mpango wa taifa wa huduma jumuishi za kifedha. Mpango huu unatekeleza mikakati mbalimbali ambayo imeafikiwa na Baraza la Taifa la Huduma Jumuishi za Kifedha. Baraza la Taifa la Huduma Jumuishi za Kifedha linajumuisha wadau kutoka katika sekta binafsi na sekta ya umma, na mwenyekiti wake ni gavana wa Benki Kuu. Kwa hiyo kama sasa hivi kuanzia mwaka 2018 tumekuwa tukitekeleza mpango wa pili wa huduma jumuishi za kifedha ambao uliisha mwaka 2022, na mpango huu sasa hivi tuko katika zoezi la kuweza kutengeneza mpango mwingine ambao utaanza mwaka 2023 kwenda mwaka 2028. Kwa hiyo katika kufanya kuratibu mipango mbalimbali ambayo inafanyika katika huu mpango, Benki Kuu ni secretariat. Ndio maana tunasema jukumu letu kubwa ni kuratibu utekelezaji wa mpango wa taifa wa huduma jumuishi za kifedha. Lakini jukumu letu lingine kama kurugenzi ni kuhakikisha kuwa tunachochea bunifu mbalimbali za kiteknolojia katika masuala ya huduma za kifedha. Katika hili Benki Kuu ipo katika mchakato wa kuanzisha mazingira majaribio ya tunaita regulatory sandbox, fintech regulatory sandbox, ambapo tutakuwa tunaruhusu watu mbalimbali au makampuni mbalimbali ambayo yana bunifu mbalimbali kwenye masuala ya kifedha, teknolojia ya kifedha, waweze kujaribu hizo bunifu zao katika mazingira fulani, na baadaye tukiona zinafaa basi tutaziruhusu ziweze kutumika katika mazingira yaliyo rasmi na kufuata taratibu na sheria ambazo zilizopo katika sekta husika. Na tatu, kurugenzi yetu inahusika na kuratibu utoaji wa elimu ya fedha kwa umma. Katika hili Benki Kuu nayo inahakikisha kwamba wananchi walio wengi wanapata elimu mbalimbali, hasa hasa elimu za kuhusiana na mambo ya kuweka akiba, elimu za mikopo, elimu za uwekezaji. Kwa hiyo kurugenzi yetu tunaratibu mpango huu au jukumu hili tukishirikiana na idara ya mawasiliano ya Benki Kuu na idara mbalimbali na kurugenzi mbalimbali ambako ziko ndani ya.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.